Gesù, il crocifisso, è risorto come aveva detto. Alleluia. La pandemia è ancora in pieno corso. La crisi sociale ed economica è molto pesante, specialmente per i più poveri.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ilikuwa ni tarehe 17 Aprili mwaka 1949 mtumishi wa Mungu Papa Pio wa 12 kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa alipotuma ujumbe wa Pasaka kwa ajili ya mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake unaojulikana kwa lugha ya Kilatini Urbi et Orbi kwa njia ya televisheni ya Ufaransa, akiwatakia waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema heri na baraka za sherehe ya Pasaka ya Bwana. Katika ujumbe huu alikazia umuhimu wa halifa wa Mtakatifu Petro na waamini katika ujumla wao kukutana katika uwanja wa mawasiliano na wakati huo televisheni. Katika muktadha huu, njia za mawasiliano na mitandao ya kijamii imekuwa ni msaada mkubwa kwa maisha na utume wa kanisa katika mchakato wa kutangaza habari njema ya wokovu. Ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu ni kilele cha ukweli wa imani katika Kristo aliyeteswa akafa na hatimaye kufufuka kutoka kwa wafu kadiri ya maandiko matakatifu. Ni ufunuo wa umungu wa Kristo Yesu unaowapatia waamini maisha ya uzima mpya na hivyo kuhesabiwa haki pamoja na kufanywa wana wateule wa Mungu. Ufufuko wa Kristo ni msingi wa ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Ndiyo maana Pasaka ni sherehe kubwa katika kanisa. Hii ni sherehe ya upendo, huruma na msamaha wa Baba wa milele unaofumbatwa katika fumbo la msalaba. Baba Mtakatifu Francisco Jumapili tarehe 4 Aprili 2021 ameadhimisha sherehe ya Pasaka ya Bwana kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baadaye ametoa ujumbe wa Pasaka wa Urbi et Orbi kwa ajili ya mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake. Amekazia kuhusu athari za maambukizi makubwa ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19 sanjari na kashfa ya vita na ghasia inayoendelea kuimarika kila kukicha sehemu mbalimbali za dunia. Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu ni chemchemi ya matumaini yasiyodanganya hata kidogo. Huyo ni Kristo Yesu aliyehukumiwa na Ponsio Pilato kwa sababu alidai kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu. Akafa na kufufuka kwa wafu siku ya tatu kadiri ya maandiko matakatifu na kama alivyokuwa amekwisha kuwaambia wafuasi wake. Kristo Yesu aliyeteswa na kufa msalabani ndiye aliyefufuka kwa wafu ili kukamilisha utashi wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Alivumilia mateso na uzito wa dhambi za binadamu na Mwenyezi Mungu akamwinua, na sasa Kristo Yesu anaishi milele yote na kwamba yeye ni Bwana. Mashuhuda wa ufufuko wa Kristo Yesu wanasema waliyaona madonda yake matakatifu, kielelezo cha hali ya juu sana cha upendo wake kwa binadamu. Na kwa njia ya madonda matakatifu ya Yesu waamini wanapokea neema ya matumaini yasiyodanganya hata kidogo. Yesu ni tumaini la wale wote wanaoendelea kuteseka na kuathirika kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19. Yesu mfufuka ni tumaini kwa wale wote wanaokumbana na majaribu ya kiroho na kimwili ili kuweza kusonga mbele pasi na kukata tamaa. Kristo mfufuka awe ni nguvu na faraja kwa madaktari na wauguzi wanaoendelea kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa waathirika wa ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19. Maskini na wanyonge ndani ya jamii wanahitaji na ni haki yao kupata huduma muhimu za kiafya, hasa zaidi wakati huu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19. Chanjo dhidi ya UVIKO-19 ni nyenzo muhimu sana katika mchakato wa mapambano dhidi ya gonjwa hili. Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii kuitaka jumuiya ya kimataifa katika moyo wa uwajibikaji kiulimwengu kujizatiti zaidi ili hatimaye kuondokana na changamoto ya kucheleweshwa ugawaji wa chanjo na hasa kwa nchi maskini zaidi duniani. Kristo Yesu mfufuka ni faraja kwa wale wote waliopoteza fursa za ajira au wanaokabiliana na hali ngumu ya kiuchumi pamoja na kukosa hifadhi makini za kijamii. Yesu awasaidie viongozi wa jumuiya ya kimataifa kutenda kwa haki ili watu wote na hasa familia maskini ziweze kupata msaada utakaowasaidia kuwa na hali nzuri zaidi ya maisha. Inasikitisha kuona kwamba ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19 umechangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la watu maskini na wale waliokata tamaa duniani.
Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, Tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi wako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maskini wa kiroho na kimwili wanapaswa kujengewa mazingira yatakayowasaidia kuwa na matumaini mapya. Baba Mtakatifu ameelekeza mawazo yake nchini Haiti. Anawaalika wasielemewe sana na matatizo na changamoto za maisha, bali wajiamini na kuwa na matumaini kwa siku za mbeleni. Kristo Yesu mfufuka awe ni faraja kwa wanafunzi ambao wanashindwa kuendelea na masomo yao, wale wanaokosa hata fursa ya kukutana na marafiki zao. Kuna haja ya kujenga mahusiano na mafungamano halisi ya kibinadamu na wala si tu kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa sababu huo ni msaada mkubwa katika malezi na majiundo ya kiutu. Baba Mtakatifu anapenda kuungana na vijana wa kizazi kipya kutoka sehemu mbalimbali za dunia, lakini kwa namna pekee kabisa anapenda kuungana na vijana wa Myanmar wanaoendelea kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kutetea demokrasia, huku wakitaka sauti yao iweze kusikilizwa kwa amani, kwa kutambua kwamba chuki inaweza kusambaratishwa kwa upendo peke yake. Mwanga wa Kristo mfufuka uwe ni chanzo cha maisha mapya kwa wakimbizi na wahamiaji wanaokimbia vita, chuki, ghasia na umaskini. Nyuso zao za kukatisha tamaa iwe ni fursa kukutana na Kristo Yesu akiwa njiani kuelekea mlimani Kalvari. Waonjeshwe mshikamano na udugu wa kibinadamu ili kusherehekea Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, hasa katika kipindi hiki cha sherehe ya Pasaka. Baba Mtakatifu anazishukuru na kuzipongeza nchi zote zinazotoa hifadhi kwa wakimbizi na wahamiaji. Lebanoni na nchi ya Yordani zimekuwa msaada mkubwa kwa wakimbizi na wahamiaji kutoka nchini Syria. Watu wa Mungu nchini Lebanoni wanaopitia kipindi kigumu katika historia ya maisha yao wapate faraja kutoka kwa Kristo mfufuka na msaada kutoka katika jumuiya ya kimataifa, ili katika wito wao Lebanoni iendelee kuwa ni daraja la kuwakutanisha watu na kuishi kwa amani na utulivu kwa kuzingatia tofauti zao msingi.
Kwa nini heri ya kweli, mimi pia Yesu nisaidie kuchukua mzigo wa ukombozi, kuteswa, kuteswa pamoja nawe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kristo mfufuka, amani ya watu wake, asaidia kusitisha mapambano ya silaha nchini Syria ambako kuna mamilioni ya watu wanaoishi katika mazingira duni sana. Kuna watu wanaoteseka huko Yemen, lakini mateso yao yamekumbana na kashfa ya kimya kikoo. Nchini Libya, mwanga wa matumaini unaanza kuonekana baada ya mapambano ya silaha kwa miaka kadhaa. Ni matumaini na sala ya Baba Mtakatifu Francisco kwamba wadau wote wanaohusika na mgogoro wa Libya wataweza kujizatiti na hatimaye kumaliza mgogoro huu wa kivita, ili hatimaye wananchi wanaoteseka kwa vita waweze tena kuishi kwa amani na hatimaye kuanza mchakato wa ujenzi wa nchi zao husika. Fumbo la ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu linawapeleka waamini na watu wote wenye mapenzi mema mjini Yerusalemu. Baba Mtakatifu anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuujalia mji wa Yerusalemu amani na usalama, ili kweli uweze kuwa ni mji unaowakutanisha watu wanaojitambua kuwa ni ndugu wa moja. Waisraeli na Wapalestina wagundue tena ndani mwao ile nguvu ya majadiliano ili kuweza kufikia mwafaka wa kudumu utakaoziwezesha nchi hizi mbili kujikita katika amani, ustawi na maendeleo ya watu wake. Katika maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana, Baba Mtakatifu ameelekeza mawazo yake nchini Iraki ambako hivi karibuni alibahatika kupatembelea. Anaendelea kuwahimiza watu wa Mungu nchini Iraki kujizatiti katika njia ya amani, huku wakiendelea kutekeleza ndoto ya Mwenyezi Mungu itakayowawezesha kujenga familia yenye ukarimu, amani na utulivu kwa watoto wote wa Mungu. Baba Mtakatifu anamwomba Kristo mfufuka wawezeshe na kuwaimarisha watu wa Mungu barani Afrika wanaoendelea kuona matumaini ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi yakiwekwa rehani kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe pamoja na vitendo vya kigaidi kimataifa. Nchi zilizoathirika zaidi ni zile zilizoko kwenye ukanda wa Saheli, Nigeria, Tigray pamoja na mkoa wa Cabo Delgado ulioko nchini Msumbiji. Jitihada za kupata suluhu ya amani katika migogoro na kinzani hizi ziendelezwe kwa kuheshimu na kuthamini haki msingi za binadamu sanjari na utakatifu wa maisha unaosimikwa katika udugu wa kibinadamu, majadiliano katika ukweli na uwazi, upatanisho na mshikamano wa kweli. Kristo mfufuka ni Bwana wa amani, asaidia kubadilisha akili na nyoyo za watu ili kuondokana na dhana ya vita. Wasaidie wafungwa wa kivita hasa kutoka mashariki mwa Ukraini na Nagorno Karabakh kurejea na kujiunga tena na familia zao salama salimini. Kristo mfalme wa amani awasaidie viongozi wa jumuiya ya kimataifa kuachana na mashindano ya utengenezaji na ulimbikizaji wa silaha mpya. Tarehe 4 Aprili kila mwaka jumuiya ya kimataifa inaadhimisha siku ya kimataifa ya kuelimisha kuhusu madhara ya mabomu ya kutegwa ardhini sambamba na kusaidia hatua za kuyaondoa kule ambako bado yamesalia. Mabomu haya ni tishio kwa maisha na usalama wa watu, ni kikwazo cha ustawi, mafao na maendeleo fungamani ya binadamu. Zaidi ya nchi 160 ni wanachama wa mkataba wa kimataifa wa kuondokana na mabomu ya kutegwa ardhini. Mabomu ya kutegwa ardhini, anasema Baba Mtakatifu Francisco, ni kikwazo cha kufanya kazi kwa pamoja katika njia ya maisha bila kuogopa uharibifu na maafa. Ulimwengu ungekuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi ikiwa kama hakungekuwa na silaha hizi zinazopandikiza utamaduni wa kifo.
Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa, ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Pasaka ya Bwana sehemu mbalimbali za dunia imeadhimishwa katika mazingira magumu, na kwa baadhi ya sehemu waamini wameshindwa hata kuhudhuria liturujia takatifu. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisco kwamba sheria, kanuni na taratibu hizi za kuwazuia watu kuhudhuria ibada na liturujia mbalimbali zitaondolewa ili watu waweze kufurahia uhuru wa kuabudu na kidini sehemu mbalimbali za dunia, ili hatimaye watu waweze kuruhusiwa kusali na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema katika shida na mahangaiko yao daima wakumbuke kwamba wameponywa kwa madonda matakatifu ya Yesu. Katika mwanga wa Kristo mfufuka, mahangaiko na mateso ya mwanadamu yamepata maana mpya zaidi. Mahali ambapo kifo kilitawala sasa ni chemichemi ya uhai. Pale ambapo watu walikuwa wanaomboleza na kulia, sasa wanapata faraja. Kwa kukumbatia na kuambata fumbo la msalaba, Kristo Yesu ameleta maana mpya katika mahangaiko ya binadamu. Kanisa linasali ili kwamba matunda ya uponywaji huu sasa yaweze kusambaa ulimwenguni kote. Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa ujumbe wake wa Pasaka Urbi et Orbi kwa ajili ya mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake amewatakia watu wote heri na baraka za sherehe ya Pasaka ya Bwana kwa mwaka 2021. Kukuletea ujumbe huo wa Pasaka kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco, Urbi et Orbi, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Wale waliomdhihaki wanamshangaa, wamebaki vinywa wazi, wanamshangaa. Tumshangilie, tumshangilie, ametukomboa Yesu. Tumshangilie, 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 ametukomboa Yesu. Tumshangilie.
Jeriko, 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 Kashinda Yesu, kashinda, kashinda, kashinda Yesu, kashinda, tuseme, kashinda, ameshinda kifo, kashinda, tuseme, kashinda, kashinda Yesu, kashinda, tuseme, kashinda, ameshinda kifo, kashinda, tuseme,